Kutembelea mradi huu kwa sisi kama tulivyo, hata na miradi mingine ambayo tayari ametoa ufadhili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo tayari ya kufanya kitendo kama hiki cha kutembelea na kujiridhisha, kwa sababu tuna madhumuni ya kutosheleza kuilinda serikali yetu katika mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza kwa watu wasiotaka maendeleo ya Chama cha Mapinduzi.
Anaitwa Selemani Ali na Hatula. Mimi kwa nafasi yangu ni katibu wa wazee wa Chama cha Mapinduzi. Leo tumetembelea miradi hii miwili ya maji. Tumetembelea chujio la maji pale Mangamba, lakini tumekuja huku kuona matenki haya mawili makubwa sana ambayo yanapata maji kutoka chanzo cha maji cha Lwelu. Kwa hakika miaka ya nyuma, na ndio maana tunasema ni wazee wa asili wa Chama cha Mapinduzi, miaka ya nyuma tulikuwa tunapata maji ya MTUWASA ambayo yalikuwa hayana sifa sana, na kulikuwa na malalamiko na manunguniko makubwa kutoka kwa watu kwamba tulikuwa tunakunywa maji ambayo hayakuwa na sifa kubwa, yalikuwa meusi. Maji sasa hivi tunayopata Mtwara ni maji yenye kiwango cha juu kwa maana ya usafi, tunaweza kuyashindanisha kabisa na maji mengine.
Mimi naitwa Meja mstaafu Mohamed Mbwana, ni mzee wa baraza la wazee manispaa ya Mtwara. Ukweli, swala langu la kwanza nasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mumpe. Nikisema hivyo nina maana kwamba MTUWASA wakishirikiana na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wazee tulikuwa tunasikia tu kwamba maji yanatoka, lakini leo naungana na wazee wenzangu kusema kwamba nimeyaona maji kweli, jinsi yanavyotiwa dawa, jinsi miradi inavyoendelea ambayo imetolewa hela na serikali. Kwa hivyo, kwanza viongozi wa MTUWASA niwapongeze, hakuna ubabaishaji. Kama kuna wahuni wengine wako pembeni huko wanaongea ongea maneno ya ovyo, basi hao leo ndio umefika mwisho wao. Sisi wazee tumeshahakikisha hapa kwamba hela zinazotolewa na serikali kwa upande wa MTUWASA, kazi tumeiona sisi wenyewe kwa macho yetu. Sasa mambo ya longolongo hapo hakuna hapo.
Mimi naitwa Dr. Eli Kafiriti, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi MTUWASA. Leo tumepokea ugeni mkubwa sana kutoka Chama cha Mapinduzi. Tumepata baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi ambao wametutembelea kuangalia shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa kuwa wameona umuhimu wa kuja kutembelea, na tunaomba waendelee kufanya hivyo hata siku nyingine ambapo watapata nafasi. Jambo la msingi, naomba sana wazee wetu hawa wawe mabalozi ili yale mazuri yote ambayo wameyaona watusaidie kuyatangaza. Lakini pia pale ambapo wanaona tunahitaji kuongeza juhudi, itakuwa vizuri watuambie. Nipende kuishukuru sana sana serikali kwa kutupatia fedha za kujenga chujio ambalo sasa hivi limeanza kuwa suluhisho ya lile tope ambalo walikuwa wanaliona kwenye maji. Sasa hivi maji ambayo yanazalishwa ni maji angavu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na tunaomba sana serikali endelee kutupa uwezo, endelee kutupa fedha kwa ajili ya kuboresha huduma hii ya maji ambayo ni muhimu. Maji hayana mbadala. Maji yasipopatikana ni shida kubwa sana. Umeme una mbadala. Kama huna umeme, unaweza ukawasha kibatari, unaweza ukawasha mshumaa, unaweza ukawasha umeme wa sola, lakini maji hayana mbadala.